Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning and welcome to Simbanest Radio. I hope uko poa from wherever you are watching us or listening us from. Na kwa majina ni Joy Naitore, I'm your host for Chambua Magazeti Show. So today it's a very beautiful Saturday. On my side it's a bit sunny. Sijui kwako kukoaje, and I'd like you to tell me venye mvua ya jana imekuwa from wherever you are. Share your opinion with us on our topics on our show kwa WhatsApp number yetu 0728 091 656. Kwa YouTube, Simbanest TV, Simbanest TV, subscribe and ufinye hiyo button ya notification so that ujue tukuinform na more updates za show zingine na pia hii ya Chambua Magazeti. Also kwa TikTok, Facebook, Instagram na X utatupata kama Simbanest Radio. So acha tuangalie magazeti ya leo yanasema vipi. Na leo ningetaka tuanzie na The Standard na the main story kwa The Standard ni questionable, na inasema kuwa from 693 million shillings per kilometer to 1.5 75 billion shillings. Something is not right. Something is not right at all. Kwani guys, serikali inacheza na pesa ya Wakenya. That's what I think. I don't know what you think about it, but to me, I think serikali inacheza na pesa yetu. Juu si ya, obviously it's pesa ya wananchi na ni pesa ya Kenya pia. And yeah, this is very questionable by the way, because from 693 to 1.75 billion. So it says at between 500 billion shillings and 650 billion shillings, the extension of the SGR from Naivasha to Kisumu, then to Malaba, will be President Ruto's most expensive infrastructure project in his first term. Kwa first term. And it continues to say, pundits have questioned the new enthusiasm from the Kenya Kwanza government on the SGR since they had dismissed it as a drain on the economy back in 2022. The extension has also been challenged in court, and full story is on page 8 and 9 of the Standard, the Saturday Standard. Wow, that is a lot of money. I think President Ruto amekuwa akitumia pesa sana, na sijui kama anatumia vizuri ama vibaya, I don't know. Juu pia the Talanta Stadium, I saw that it's the most expensive stadium in the whole world. The most expensive, not the best, not the best ati iko fiti, no, the most expensive. President. So anyway, that is on the Saturday Standard. Na pia kuna when birth ends in silence and death. That is on page 6, 4 and 5 of the Saturday Standard newspaper.
Let's see another newspaper. Tuone yale ambayo yapo. But serikali inacheza na pesa ya Wakenya, and it's not zile vitu zinakumba mwananchi wa kawaida directly zenye zinatatuliwa, ni zile vitu I don't know ni za kufanya nini. I wish hiyo project ingekuwa kama ya kufanya Nairobi ikuwe better, iache kuflood time ya mvua. Hosizi kama the Kenyatta National Hospital, tuliona the mashine yao ya radiotherapy iliharibika, bado haijatengenezwa, and we saw that huwa wana treat 100 cancer patients in a day. So sahii imagine watu wangapi wanaumia, a lot of people, but 500 billion. Let's see the People Daily Weekend inasema vipi. And People Daily Weekendi haina mambo mingi. It's all about why Meru is new battleground for Kenya Kwanza, a united opposition. And it says tanks wag on Uhuru aids Gachagua tie, and it is on page 6. The one for why Meru is new battleground for Kenya Kwanza and the united opposition is on page 4 of the People Daily Weekendi. And tunajua a deputy president ametoka wapi, and tunajua pia Gachagua ni wa Mlima. Na we said we don't this time we won't choose leaders ati juu ni ametoka kwetu. No, hatutatumia hiyo strategy kuchagua. We want a change, and for that change we must change something, right? Na hatuchaguani si eti juu Gachagua ni Mkikuyu ama ametoka Nyeri, watu wa Nyeri wamchague. No, we won't, hatutatumia hiyo, because if we really want that change, haitakuja hivyo, lazima tubadilishe kitu. So you can read more about this on page 4, and pia on page 6, the tanks wag on Uhuru aids Gachagua tie. So it's like Uhuru anasaidia Gachagua. So I think the hizi chama zinaungana, and it's a good thing because the moment they try, wakikata kuungana, wataskata kura za wananchi, and we all know the adui ni mmoja, so it's a good thing wakiungana. And that is all on the People Daily Weekendi. Leo ni weekendi, weekendi inanga mambo mingi, right? Let's see the Saturday Nation. Saturday Nation inasema kuwa plot to change 2027 polls rules, and it says budgets, voting and results technology, proposed legal changes and the recall clause top the agenda in planned crucial 3-day meeting between legislators and IEBC that will shape how the next elections will be conducted. And full story is on page 4 of the Saturday Nation newspaper. Another story that on this newspaper is unfinished stadiums and paid fees threaten a 2027 AFCON plan. And it is on page 3 of the Saturday Nation. Also, there is how delegates make or break a top parties. And hapa inasema controversy over ODM meeting next week with two factions fighting for control join as a long list of drama around key party organ. And it is on page 6 of the Saturday Nation newspaper. Hapa chini kuna leaders call for restraint as Muslim gather to mark Eid. And it is on page 2. And it says, a Muslim faithful conducts joint prayer to mark Eid al-Fitr at Menengai High School grounds in Nakuru City yesterday. A full story is on page 2 of the Saturday Nation newspaper. The Weekend Star. Weekend Star inasema vipi? And Weekend Star inasema banks earn big as state turns to local loans. Banks earn big as state turns to local loans. And full story is on page 4 to 5. Also, rains dampen Eid festivities in parts of the country. Oh, tulikuwa tumeonywa though. But I think it was just a bad coincidence that walikuwa na hizo festivals za Eid na kukakuwa na mvua. But we hope you all enjoyed the rest of the day apart from your time kulinyesha. And we hope you had a good Eid al-Fitr and a beautiful one. Other stories on the Weekend Star is Ruto hits back at Gachagua and defense clash with opposition. That is sorry, that is on page 2 of the Weekend Star. And also 6 private varsities claim half of 60 billion shilling state debt. Nikiona billion mahali nashangaa, nashtuka sana because billion is a lot of money. Whether ukubali au ukatae, billion, 1 billion ni pesa mingi. So imagine these billions zenye zinarusha rushwa huku. Anyway, that is on page 6 of the Weekend Star. Also, desperate for food, locals in Turkana turn to gingerbread tree. But still, tunatengeneza SGR ya 500 billion shillings. Isn't that concerning? Because to me it is very concerning. Hawa ni Wakenya wenzetu wanalia njaa na bado pesa inarusharushwa huku. Oh God. Anyway, I don't know your opinion on it. Maybe I don't know how the system works, but humanity ilienda. Humanity ilienda wapi? Remember you are listening to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Share your opinion with us on Simbanest Radio, on X, Facebook, TikTok and Instagram. Simbanest TV on YouTube, and our WhatsApp number 0728 091 656. Na hii ni Chambua Magazeti and I'm your host Jane Naitore. So let's look at another newspaper ya Taifa Leo. Na Taifa Leo inasema kuwa vichinjio vya vyama Na inasema kuwa mikutano ya wajumbe wa kitaifa ya vyama vya kisiasa nchini mara nyingi huwa mahali ambapo nyota za kisiasa huzaliwa huku nyingine zikizimika ghafla. Katika historia ya siasa za Kenya, mikutano hii imekuwa na nguvu kubwa ya kuamua mustakabali wa vyama na viongozi wake. Chama cha Orange Democratic Movement, that is ODM, kilichoanzishwa na marehemu Raila Odinga sasa kinajikuta katika mgogoro mkubwa wa uongozi kufuatia kifo cha kiongozi huyo Oktoba mwaka jana. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Hapa juu inasema kuwa ODM kuandaa kongamano la kitaifa la wajumbe ambalo linatishia kuzamisha wanasiasa na kuvunja chama. Yeah. Utapata habari yote kuhusu hiyo mada ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Habari nyingine ambazo zipo kwenye ile gazeti ni ikiwemo Rais apeleka minofu eneo la Nyanza. Na inasema kuwa ziara ya Ruto ya siku 5 itaanza kwa mkutano muhimu na viongozi wa eneo hilo, na ipo ukurasa wa 3. Pia kuna a sad one, mwigizaji Chuck Norris aaga dunia. Mwigizaji huyo bingwa aliyeigiza kwenye sinema Texas Rangers afariki hospitalini akitibiwa, na habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Ya familia yake walisema kuwa wakati ambapo alikufa alikuwa bado na familia yake. Na wakasema kuwa wangetaka ikuwe private. May he rest in peace. Habari nyingine ambayo ipo kwenye ile gazeti ni mmoja afa mvua ikianza. Mvua kubwa ilianza kunyesha Nairobi na sehemu nyingine za nchi Ijumaa alasiri ilivyotabiriwa. Na habari hiyo ipo ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Pia kwa spoti, Eberechi Eze nyota aliyepuuzwa. Ninasema kuwa Arsenal Reading zilimkataa, lakini akanolewa akawa mchezaji tajika. Habari hiyo ipo ukurasa wa 19 wa Taifa Leo, ni kuhusu spoti. Pia kuna viongozi wakemea matusi ya kisiasa. Inasema kuwa viongozi wa Kiislamu nao wajiunga na wa Kikristo kukemea matamshi ya ukosefu wa maadili miongoni mwa wanasiasa. Ukurasa wa 4 ndipo habari kamili ipo, na hii ni kufuatia yale mnajua tu venye ziara ya sorry, venye ziara ya Rais William Ruto huko Western ilikuwa. Alianza kujibizana na Gachagua juu tunajua venye Gachagua utafuta president. So president aliamua kujitetea, and yeye kama kioo cha taifa hakupaswa kufanya vile. Hayo ndio magazeti ya leo, na it's a weekend. Hakuna mambo mengi, na tutapatana tena kwenye Chambua Magazeti Show, na mimi ni host wako Jane Itore, na hii ni Simbanest Radio. Asante kwa kukaa nasi, asante kwa kuchagua Simbanest Radio. Uwe na weekend njema na stay safe.
Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.